Mwenye Yanga yake.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, tuko hapa na Yanga yetu, yani hakuna kitu kingine kinachotukutanisha pamoja wana Yanga zaidi ya Yanga yetu. Kwa hiyo tuko kwa pamoja, tumekuja Morogoro mji kasoro bahari. Tumekuja kuishabikia Yanga yetu, tumekuja kuifurahia Yanga yetu, tumekuja kuufunga mwaka vizuri. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie basi siku iwe njema katika masiku njema ambayo tulikuwa nayo kwenye masiku 365.
Ulilala vizuri leo?
Nimepata usingizi vizuri, yani bila shida, bila kupepesa macho. Kwa sababu tumefika, tumepokelewa vizuri na wanayanga waliokuwa Morogoro. Kwa hiyo usingizi ulikuwa mzuri na tumeamka vizuri. Saizi ni hamasa tu ya kuingia kiwanjani kwa wingi kwenda kuchukua pointi tatu muhimu za kwenda kutuongezea zile alama ambazo zitatusaidia si kuwa mabingwa mwishoni mwa msimu huu.
Saido, mechi ya kwanza goli 3 assist 1. Haiwatishi wananchi.
Kwangu ni kitu cha kawaida kwanza ambacho amekifanya, kwa sababu kuniambia kwa mtu ambaye nishamtumia msimu mzima, nadhani tumemtumia zaidi ya misimu mmoja na nusu, tumemtumia kama misimu miwili hivi. Kwa hiyo ubora wake sisi tunaujua na madhaifu yake sisi tunayajua, mpaka ambapo tuliamua kuachana naye. Yani haikuwa rahisi, tulijua kwamba huyu jamaa hapa alipoitumikia Young Africans inatosha, kwa sababu ametoka amehangaika na mpira huko barani Ulaya wapi mpaka kuja kufikia Young Africans, na tukamwacha akaenda Geita. Ina maana hadhi ya kuchezea vilabu vikubwa kwa hapa nchini kwetu ilikuwa imetamatika. Kwa hiyo ndugu zetu, kwa sababu bado wanajiokota okota, hawana zile fedha za kusema kwamba unaenda kumsaka mchezaji kwenda kuvunja mkataba, hawawezi. Kwa hiyo kuchukua makapi ni kitu cha kawaida kwa hapana, huwezi.
Sio mkataba na Geita. Wamekubaliana na Geita wakamnunua.
Saido hawezi kuwa na mkataba na Geita, ndugu yangu, akawa na mkataba na Geita wa kusema unavunja milioni 200, milioni 300, hakuna mkataba namna hiyo. Yaani Saido ameenda kuzuga Geita Gold.
Kwa hiyo inaweza thamani yake inaweza ikawa
Mimi kwangu naamini hicho. Alienda kuzuga Geita Gold aone kama anaweza kupata dili la kucheza vilabu vikubwa. Na sidhani kama Geita Gold hata mshahara walikuwa wanamlipa ulikuwa unazidi milioni 2. Hakuna kitu kama hicho. Mshahara alikuwa analipwa Geita, mchezaji analipwa Geita mshahara mkubwa ni 700,000, 800,000. Ndio wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa Geita Gold. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ameenda amezuga na amezuga vizuri, kampata mtu ambaye akizugwa anazugika.
kampata wanaoendana.
Ehe, wanaoendana, yani kwamba akizugwa anazugika. Ndio huyo ambaye amempata saizi, unaona anaweza kuitumikia timu yao. Kwa hiyo zile asisti tatu za jana zisikutishe, kwa sababu aliamua kuikamia mechi ambayo Gadiel Michael katoa assist. Sasa hapo ina maajabu gani hiyo mechi ya namna hiyo? Kama hivyo Gadiel Michael, mara yako ya mwisho kumuona Gadiel Michael anatoa assist lini?
Yaani Gadiel Michael kivipi yani?
Mara yake ya mwisho kiwanjani anarudi Gadiel Michael alikuwa ndani ya sita, akapiga hata kupiga jiwe ikatoka ikawa mpira wa kurushwa. Ndio mara ya mwisho Gadiel Michael kwa kiwanjani, ndio timu ilikuwa inamwamini. Jana anaingia anatoa assist. Sasa wewe ukuona kwamba hiyo mechi ilikuwa tayari ishakuwa mechi ya ovyo, mechi ya kuharibika. Kwa hiyo mimi nilivyomwona Saido katoa assist, kwanza nilivyomwona tu Gadiel katoa assist, nikajua hii mechi hata Saido akipiga pasi ya kipofu ana uwezo wa kutoa assist na ikawa goli. Na assist yenyewe ni moja na goli zake tatu zilizopiga, mimi kwangu hazinishtui, ila kwa msimu wajiandae na kipigo kingine cha raundi ya pili.
Bwana, mnakwenda kukutana na Mtibwa ambayo kwenye mechi 18 ambazo ameshacheza sambamba na nyie, wao wamezigawa kwenye vipindi vitatu: 6 za kufungwa, 6 za kushinda na 6 za sare. Wakati ninyi mnaendelea kupepea kileleni. Inaweza kuwa mechi rahisi ama ngumu namna gani kwenu ninyi?
Kwa ugumu wa mechi, kwa sababu sisi popote tutakapokuwa tunaenda, iwe ugenini iwe nyumbani, sisi tukiwa ugenini kama tuko nyumbani, tukiwa nyumbani kama tuko nyumbani tu, wala haitutishi, yani kwamba labda kutakuwa na ugumu on the pitch kwa sababu ya kusema ile home advantage ya Mtibwa wataipata kwa sababu ya mashabiki wengi tutakuwa ni sisi. Lakini ugumu wa mechi ni ile ambayo tunasema lolote linaweza kutokea ndani ya dakika 90, ndio ugumu wa mechi ulipo. Lakini ni tofauti na hapo, nikiangalia quality ya wachezaji tulionao sisi na wachezaji walionao wao, nikiangalia mwendelezo wa performance wa Young Africans na wao, ni Ardhi na mbingu, yani si tuko mbali sana, tuna mwendelezo bora. Yani ukijumlisha kwenye michezo ile ambayo 49 tuliishia kupata matokeo baada ya kupoteza mchezo mmoja, tuna mfululizo wa matokeo zaidi ya mechi 8 saizi tunaenda mechi 9. Kwa hiyo tuna mwendelezo mzuri, lakini ndugu zetu Mtibwa hawana mwendelezo huo, na sisi lile ni shamba letu la kwenda kujichukulia vipaji vile vizuri. Kwa hiyo hapa leo tunaangalia ni kipaji gani ambacho Mtibwa anacho, kipi ambacho kinaweza tukamchukua tukaja kujumlisha na kina Msheli na kina Kibwana na kina Diki ili tuwe na wachezaji ambao wako bora.
Nani anafuata?
Kwa hiyo leo tunakuja kuangalia tu ni aina gani ya kipaji ambacho kina confidence ya kucheza dhidi ya klabu kubwa kama Young Africans na ubora wake, basi huyu anafaa kwenye dirisha dogo, labda tukamuongezea au tukamsoma zaidi mwishoni mwa msimu ili tukaondoka naye, kwa sababu kutakuwa na mpishano wa wachezaji wengi sana mwishoni mwa msimu.
Kwa mujibu wa semaji Ali Kamwe anasema alizungumza na nyota wenu Mwamba Fiston Kalala Mayele Predator. Predator mechi ya mwisho hapa alipewa ng'ombe, lakini hiyo hakumbuki sana. Hasira yake ni kwenye mechi ya mwisho ambayo ilikuwa ya kufungia msimu, alifunga goli line 2 alikataa ile goli, mwisho wa siku akakosa kiatu. Akaahidi kwamba leo kuna hat-trick. Alimwahidi Ali Kamwe. Unaiona?
Kwangu mimi naiona, kwa sababu ukiangalia jinsi mchezo wa mwisho tulivyoucheza pale Benjamin William Mkapa Lupaso, kwa namna tulivyocheza na Azam, kwa jinsi tulivyocheza na hamasa na ari ile, nikimwangalia side number 10 Stephane Aziz Ki, jinsi alivyokuwa anaifanya ile playmaker yake na kucheza zile key pass, game ya leo hatutatumia ile nguvu kubwa ambayo tuliitumia pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa nini Predator atafunga? Kwa sababu ndani ya mwaka mzima kuanzia ile siku ya kwanza ya mwaka 2022 na leo siku ya mwisho ya mwaka 2022 hakuna mchezaji amefunga magoli mengi kumzidi Fiston Kalala Mayele, na ana goli zaidi ya 33. Kwa hiyo ili awe mchezaji ambaye alifunga magoli mengi ndani ya mwaka mmoja kwenye ligi yetu tangu kutokea, kwa sababu wachezaji wengi wanakutwa na mwaka mzima ambao ukianza tarehe 1 mpaka tarehe 31 ya mwaka huo huo ambao watu wanaenda kufunga mwaka, goli ambazo wanakuwa wanafunga nazo ni 20, 22, 23 hizo, yani hawajai kufika goli 30. Fiston Kalala Mayele ukijumlisha kwenye mashindano yote au kwenye ligi kuu tu inatosha kufika goli 30 na yani, kwa hiyo zile hat-trick ambazo anataka kwenda kupiga leo sasa, ambazo anataka kupiga leo, hatuizungumzi hat-trick ya kawaida, tunaizungumza hat-trick ambayo inaenda kufunga mwaka na magoli mengi kama ambavyo Haaland anafanya. Kwa hiyo sisi leo tunaenda kushughulikia vingi hapa Manungu. Yani tunaenda kushughulikia mingi. Tunaenda kushuhudia hat-trick ya Fiston Kalala Mayele kuongeza idadi ya magoli, tunaenda kushuhudia ushindi wa Yanga wa kufunga mwaka, tunaenda kushuhudia mwendelezo bora wa Young Africans, tunaenda kushuhudia kwamba Young Africans inaweza kucheza dhidi ya mpinzani yoyote kwenye ligi yetu pasipokuwa na mchezaji wa aina yoyote mkubwa. Leo tunakosa wachezaji wakubwa wengi sana kwenye mchezo wetu. Tunamkosa Super Bernard Morrison, tunamkosa Faisal Salum, leo tunamkosa Juma Shabani, tunamkosa Lomalisa Mutambala, tunawakosa wachezaji wengi na tunaweza kuwini mechi tukiwa kwenye viwanja kama hivi.
Oh, hamna wasiwasi.
No problem brother, nakwambia Yanga ni kubwa sana. Yani muhimu Young Africans ni kuwa na backup ya watu wake kama sisi wananchi, mashabiki wa Young Africans. Popote Yanga ilipo, mashabiki wa Yanga wakiwa wengi, basi ujue hiyo Yanga imeshinda. Hata akacheza nani, ujue Yanga inachi hapa ndani, nje ya nchi, mradi mashabiki wa Yanga watajitokeza, basi ujue alama tatu tunazipata.
Godi, neno moja kwa wananchi.
Wananchi, mimi napenda kuambia kitu kimoja tu. Tumekuja Morogoro. Kama wewe ni mzao wa Morogoro, unaishi hapa Morogoro, Yanga imekuja na ulikosa kujisajili kweli kuwa mwanachama wa Young Africans, Yanga imekuja na ikiondoka wewe hujajisajili, ujue wewe umekosa sawabu nyingi sana ndani ya mwaka huu. Yanga imefika, fanya mpango ujisajili, ikiondoka na wewe umebaki kuwa mwana Yanga.
Shukrani.
Haina noma brother.